Chuchu, sikia basi,
Roja.
sikia Johari huyu hapa, njoo msalimie. Eh? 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 Ah, ah, hapana, usilimwagie. Tupo kwenye ofisi ya taasisi ya Ongea na Mwanao na tuko na Chuchu ambaye pia ni moja kati ya wanafamilia wazuri. Tuseme ni mwanachama au mwanafamilia?
Mwanafamilia, mwanachama, nipo kote kote.
Kote kote.
Ila ni mwanachama rasmi wa Mama Ongea na Mwanao.
Okay. Huku wanasema ukiingia kwenye taasisi ya Ongea na Mwanao lazima unaandaliwa kuwa kiongozi. Yaani kumbe na Chuchu upande mwingine wa pili pia ana element fulani za viongozi, si ndio?
Kwanza nishukuru
Nimekupa maua yako.
umenipa maua yangu. Asante sana kama umeona hilo, lakini uko karibu na Steve kwa sababu Steve anajua na watu wengi, pia unajifunza vingi, tunakutana na viongozi. Kwa hiyo ni sehemu moja hapo kujifunza. Hata Mungu akijalia ukateuliwa ukawa kiongozi, kwa hiyo tayari umeshazoea ngija ngija.
Okay. Waigizaji ni wengi sana. Kwa nini Chuchu?
No, kila mtu na karma yake. Si umesikia pale Mwamposa alichokiongea? Kasema kila mtu anapozaliwa anazaliwa na kitu chake. Kwa hiyo you never know, Chuchu ni Chuchu na mwingine atabakia kwa mwingine.
Okay. Sawa. Mi nimefurahi sana kwa sababu Chuchu sio mtu ambaye pia mara nyingi unaweza kukutana naye na majukumu I think pia ya familia na kazi zingine pia ambazo pia mara nyingi huwa unazifanya. Kuna namna ambayo pia Chuchu sasa hivi umeitengeneza kwamba sasa hivi mimi huwezi kunikuta sehemu ambayo hujanialika ama kunialika tu from nowhere, lazima nitengeneze brand yangu. Ndivyo ulivyojitengenezea mazingira?
Ni lifestyle. Kama ukiniita kwenye kitu nakuja, lakini kama hujaalikwa siwezi, kwa sababu kumbuka mimi pia ni mama na watoto na familia. Kwa hiyo afu ukiangalia taasisi yetu sisi pia tunazunguka sana. Kwa hiyo unapopata muda wa kutulia, usiponialika na mimi ndo napata muda wa kukaa na familia yangu pia.
Okay.
Yes.
Simuoni Ray akizunguka na taasisi.
Ray hayuko kwenye Mama Ongea na Mwanao.
Hayupo.
Yes.
Okay. Sawa, labda pengine ni nini ambacho pia unahisi hajawa upande huu?
Hauwezi kumuongelea mtu hata ikiwa mama yako mzazi. Yani huwezi kumuongelea mtu.
No, kuna ile bana labda pengine kwa sababu wewe ni mtu wake wa karibu, tunajua pia mna mtoto, ni mzazi mwenzako. Labda kuna ile moment kwamba bana, mimi mambo ya upande huu wa siasa sitaki kuhusika chochote. Kama wewe utaamua kufanya basi fanya wewe.
Siwezi kumuongelea chochote kwa sababu pia ukiangalia hata kwenye event zetu za Mama Ongea na Mwanao huwa anakuja, labda wewe hujamuona. Yes. Kwa hiyo ni mtu pia, ni mtu yote, unajua mtu yote ukialikwa sehemu ndo unaweza kwenda. Kwa hiyo hata huku pia na pia, lakini mfano siku kama leo hajakuwepo kwa sababu amebaki na familia. Yeah.
Okay, taasisi imeconnect watu wengi sana na nimeona baadhi ya waigizaji wakubwa, tumeona wengi ambao pia wamehudhuria, wakina Samofi, wakina nani. Mtu gani ambaye pia una muda mrefu hujaonana naye na leo pia mmekutana kwa mara nyingine tena, ambapo mara nyingi labda mlishe kufanyaga kazi na at the end of the day hamjaonana, leo amewaconnect ama taasisi imewaconnect?
Anyway, wapo watu wengi tu, watu wapo wengi ambao tulikutanaga kwenye vitu vingine, kwenye kazi nyingine, lakini kikubwa amefurahi pia ameona timu ya Bongo Flava. Yes, ni watu ambao of course kwa tunaonana, kuna baadhi kwa kina AY tulikuwaga nao enzi hizo hivyo. Kwa hiyo ni watu ambao sikuwa sijaona muda mrefu, nimefurahi kuwaona, lakini pia nimefurahi kumuona Mwamposa live. Mimi binafsi nilikuwa sijamuona.
Na ulikuwa hujawahi kumuona eh?
Yeah, na nimekaa karibu, nimepokea upako so
Nimekuona ulikuwa unashangilia kabisa pale wakati anazungumza.
Yes, na nampenda pia Sabaha, nampenda sana, nimefurahi. Ameitika wito wetu, amekuja, Mwanija. Kwa kuna watu wengi.
Okay. Waigizaji wenzako?
Singeli usiseme, waigizaji wenzangu. No, tunakutanaga, tunaonanaga kwenye ma event wengi. Yaani career nyingine wengi ndio ambao mimi sijawahi kukutana nao, lakini wengine wengi tunakutana nao.
Umezungumza na Johari, mmekutana?
Why Johari?
Si ni mtu ambaye pia siku nyingi hamjazungumza.
Yaani why? Why Johari?
Yaani ni kwa sababu mama Ongea na Mwanao.
Why umemention Johari? Mbona kuna kwa nini useme Odama?
Okay, basi Mainda.
Kwa nini useme Odama?
Basi nimesema Mainda.
Why useme Odama?
Basi Odama.
Yes.
Kwa nini umemkataa? Si, najua taasisi kwa nini taasisi najua ina connect watu wengi Chuchu.
Sijakataa, yani why una mention majina?
Najua mnazungumza sasa hivi na labda pengine taasisi imetuconnect leo, tumekutana pamoja, yuko pale na nimekuona mara nyingi unapita nikasema labda pengine wameshasalimiana na nini.
Maswali yamekuishia.
Hapana, hajanizi.
Ongea kuhusu event ya Marcelo, ongea na mwanao, gesi yetu.
Mwenyekiti, kuna kitu hapa.
Gesi yetu, watu gesi, kila mtu amekuja, nimefurahi kuona watu wote hivyo.
Kwa nini unapotajwa jina la Johari hutaki kuzungumza?
Don't mention mtu. Kwa nini una mention mtu?
Ah, no,
Siwezi kumuongelea mtu, siwezi kumuongelea mtu. Niongelee, niulize Ray, niulize Jade, niulize mwenyekiti wangu Steve, niulize timu as a team, lakini sio mention mtu.
bado una shida. Sikia, njoo, njoo, Chuchu, Chuchu, sikia Chuchu, njoo, njoo. Sikia Chuchu, dakika moja tu tumalizie interview kidogo. Kwa nini utaki au?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuamsha salama na kutuamsha kwenye rehema yake. Bila Mungu tusingefika hapa. Bila Mungu tusingeyatarajia haya. Bila Mungu haya yote tunayofanya ni kwa mapenzi yake Allah. Allah ndio mweza wa kila jambo. Lakini pia niwashukuru wasanii wenzangu. Hamjaja hapa kula, hamjaja hapa kumpigia mtu makofi, hamjaja hapa kuja kumsifia Steve. Mmekuja hapa kwa ajili ya upendo ambao tuko nao ndani hapa na nje hapa, jinsi tunavyozungumza. Na upendo sio fedha. Upendo ni kauli. Tunapokutana huko, kauli zetu. Suti bega vipi? Kauli zile ndio zinatufanya leo tunaweza kukaa pamoja. Kama tusingekuwa na kauli nzuri, huwezi tukakaa hivi pamoja. Kauli ndio zinatufanya tujiite huyu ndugu yangu ni kauli, huyu kaka yangu ni kauli, huyu dada yangu Asha Baraka ni kauli, Wiza ni kauli. Kwa hiyo mdomo wetu ndio unaunganisha watu. Ukiuchunga mdomo utakupa thamani. Ukiwa na kitu cha kiasi kwenye kuongea utapewa thamani yako. Lakini pili, nimshukuru Posto. Mimi binafsi naweza kusema ni rafiki yangu, ni kaka yangu, ni ndugu yangu, ni kimbilio langu. Na ndio maana hata nyinyi hapa mmeshangaa, Mwamposa ni ndugu yangu. Namalizia hapo, ni ndugu. Mshukuru ambaye kaka yangu mwingine ambaye anasema lazima nije, Sheikh Waridi, Sheikh wa mkoa wetu, naye ni kaka yangu. Haya mambo hayaendi bila maombi. Fanyeni mtakavyoweza, kama Mungu hajasimama kwako huwezi kung'ara. Huwezi. Niwashukuru watu wa taarabu. Bi Khadija Kopa hapa akazungumza kitu kizuri sana. Tukiheshimiana, tukipendana, hatutapata zao linaloitwa umaskini. Hapa duniani na wakati wazazi wetu wanatuzaa, hakuna sehemu tuliambiwa utazaliwa maskini. Umaskini tunautengeneza sisi kwa roho zetu mbaya wenyewe. Tunarudishana nyuma wenyewe. Hatutaki kwenda mbele. Kwa hiyo shukuru sana kwa niaba ya watu wa taarab, Bi Khadija Kopa, nakushukuru sana. Na watu wa taarab wamenipa ushirikiano mzuri sana sana. Na mimi nawaahidi, unayekata naye kuni ndio unayeota naye moto. Niwashukuru watu wa Bongo Flava. Ni ngumu, naona hapa kina Chega, kina Mali, ni ngumu sana wengine kuja kwa sababu tunaishi katika yale maisha, huyu anayeniita nani? Ana followers wangapi? Lakini kwenye kifo hakuna followers. Utafatwa na wale ambao ulikuwa unaishi nao vizuri. Kwenye kifo hakuna followers. Kwa hiyo tusibague watu wa kukimbiliana. Tukimbiliane kwenye shida na raha. Sana. Na ninawasihi sana. Usimwangalie mtu kwa ajili ya followers wake, muangalie mtu kwa ajili ya kauli yake. Beba kauli yake. Iwe engine na maono ya kwako. Duniani hapa anayekuja kukusaidia sio ndugu yako tena. Anayekuja kukusaidia ni mtu ambaye umekutana naye njiani, hujui ametoka kijiji gani. Ndio maana leo tunasema mimi Mwamposa ndugu yangu, ni kwa sababu kuna jambo amelitengeneza ndani ya moyo wangu. Mimi nasema hapa, bwana nani huyu? Mheshimiwa kutoka Bukoba, huyu kijana wangu. Ni kwa sababu na bondi naye. Na nilipomwambia tu bwana, Katoka juzi ananiambia lile jambo lipo, nikamwambia lipo. Nakuja, natoka nani Dodoma na kikao cha mmoja wa vijana, lakini nakuja kwa ajili yako. Nakushukuru sana bwana mkubwa. Mungu akubariki sana mbaraza. Nishukuru DG. Mimi nimekuwa nafanya nayo kazi chini ya George. Huyu ni mdogo wangu. Na nikisema mdogo wangu namaanisha ni mdogo wangu. Akimisbehave nishtakieni mimi. Akiweza kufanya kazi vizuri well done, na mimi mnisifie, kwa sababu mchango wa kumuinua.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.